Dada, dada, njiri kaje,
Nini?
njiri kaje, yaani njoo sogea hapa. Hata mimi dada, mimi nilivyo na, mimi ninataka niongee ukweli dada. Mimi angali nataka niongee na wewe mara moja tu, naomba mara moja.
Ongee.
Ndio.
Ongee. Maana na mishemishe zangu hizi dakika zangu hapa unazonipotezea sijui utanilipa kwanza sikuelewi.
Dada, mimi kuongea na wewe dakika moja tu kweli matatizo.
Eh? Basi ongea maana unanipotezea muda. Hiyo toka ulivyoanza kulalamika ungekuwa ushaongea sasa hivi tungekuwa tusha kimaliza hiki kipande cha dakika unachokimaliza hapa.
Yaani sala livyo hivi mimi nilivyo nikakuona tu kwanza moyo wangu huu umefanya yaani kama nilivyo nikashtuka hivi moyoni umeshtuka. Nilivyo kakuona binti nzuri namna hiyo rohoni huku imeniuma. Kwanza Tunduru kule mimi sijaona watoto wazuri namna hiyo. Mimi lengo langu moja.
Eh, ngoja kwanza. Wewe una akili sawa sawa? Unavyojiona hapo mzima. Hivi wewe ulivyo hivyo ukanisimamishe mimi. Uanze kuniambia mama umelipuka paa, sijui unaniambia nini? Kwanza unakusudia kusema nini kwanza? Labda ninaweza nikakuchamba kichambo kitakuwa kihusiana na kichambo kisichokuhusiana na wewe. Niambie unakusudia kusema nini?
Sikiliza, mimi nina eka mbili za mikorosho.
Kwa hiyo
alafu na minari ile tinayo
hii iweje sasa?
Mimi
Mimi ninakwambia mgema na kuna na kwa minazi, dalali wa nazi mimi.
Mimi shida, mimi nataka nikuoe, nikupeleke Tunduru.
Shiti, mjalana wewe. Nilijua na maneno ya maana kunisimamisha kuniambia hivi wewe unaweza kufunga ndoa na mimi? Unavyojiona wewe, unavyojisimamisha, unajua wewe wewe hivi hujiangalia tazi yako. Mtu mwenyewe hujiangalia kwanza upoje upoje, na mtu unayemsimamisha yupo yupo vipi? Unakumbuka eti nataka nikuoe. Unaweza kanioa mimi? Wewe kama mgeni hapa mjini, mimi ndo sikai na kuuliza wavulana hapa wote wanaogopa kunisimamisha na kunitongoza kutokana na gharama zangu. Unaweza kumudu gharama zangu mimi? Unaweza kumudu? Kwanza nimekuheshimu na ndo kwa sababu nakujua huna cha kunipa hapa, utambulia kichambo. Kwanza unanuka kwapa. Sijui kama ulioga ulikotoka. Isitoshe nimekuvumilia sana.
Kuoga huko.
Yaani wewe hivi unioe mimi? Nimekataa watu na hela zao. Kidampa kama tena ukome siku nyingine kusimamisha simamisha wako tunajua. Umenipotezea kilogramu zangu. Nilikuwa naingiza hela. Nijiingiza pesa.
Unajua nini wewe unatupa kabla hela, mimi nishakuona.
Alafu kumbe wewe chizi mwendawazimu una akili. Nilikuwa najua ya bishana na mtu mwenye akili timamu. Hivi kidampa kama wewe unaweza kuniambia tena umenikosea adabu na ukome. Sio kila mwanamke anamuona kavaa kapendeza eti nitakuoa. Unioe mimi wewe? Niache kuolewa na watu wenye hela zao. Wenye hela zao na nani? Nije niolewe na kidamba kama wewe. Kwanza kwetu mnakutambulishaje kwanza hivi? Hivi kwa baba yangu nakupelekaje kwanza hivi? Hivi. Mwenyewe hapo ndo umevunja kabati. Lo, salale tena ukome. Kwanza nimekuvumilia sana unanuka kwa hapa. Na mswaki sijui ulishakupiga mwaka gani? Umwangalie mtu yupoje yupoje na mswaki tafuta wazi yako.
Subiri, subiri, subiri. Mimi ninajua kama kunichambua huko, umeshanichambua sana. Umeshaniweka nguo zile kila sehemu yake kwa niacha tupu. Mimi ninasema inshallah kama Mungu huyo yupo angali kuona. Mimi ndo kwanza ninaingia mjini hapa nina hela humu na
Ukome wewe una hela wewe. Wenye hela asemeje? Tena ukome. Umenipotezea muda wangu na ushukuru leo sipo kwenye mudi ya kukufanya pa kukufanya. Ningeamua kukufanya pa kukufanya ningekufaya. Tena ushinde na ulegee. Mwana mjarabu. Tena ukome ukomae. Mwana mkomavu. Nuka kwa hapa, nuka chombo. Unisimamisha mimi. Ona kaniona mimi sana na kama mimi. Ukome.
Yaani watoto wa mjini namna hiyo wanawake wanakuwa hivi kwa nini? Watoto wazuri namna hiyo, alo inauma lakini mdomo wao huo. Mimi ngoja tu nivumilie niondoke. Kwa namna hii nimeshindwa kuoa mjini huko. Ngoja nikaoe tu Tunduru.